Tuko sawa jamani? Mwalimu Mgunda, alama tatu ugenini kwenye mchezo ambao mashabiki wameutafsiri kama mchezo mgumu. Kwako ulikuwa mgumu pia?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi hii ngumu imekwisha salama, lakini kama nilivyosema awali, hakuna ligi nyepesi, hakuna mechi nyepesi. Hii ni ligi na watu tunashindana, na nisema kwamba tumekuja kushindana na Prison, na Prisons tumeona kabisa kwamba walikuwa ni washindani wa kweli kweli. Tumekuja kushindana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu.
Niambie kipi hasa kilikuwa kipindi kigumu zaidi kwako? Kipindi cha kwanza tumeshuhudia unamiliki kwa asilimia zaidi ya 63 bila goli. Kipindi cha pili unamiliki mchezo unapata goli moja. Niambie kipi kilikuwa kikwazo zaidi kwako?
Nirudie kusema tu ni kwamba mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Prisons wana historia ya kuifunga kupata matokeo sana na Simba wakicheza hapa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba timu yenyewe imekuja kiushindani zaidi na wameshindana. Niwape pongezi sana na Prisons kwa kushindana. Lakini yote kwa yote, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Wamekuja fanya kosa dakika za mwisho, tumepata goli, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naelekea kwenye mechi ya dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo wa marudiano. Vipi kule nyumbani kwao walipata goli 2.
Nafikiri kwanza tuzungumze hili kwanza, Tumalize hili kwanza. Siku zote wewe unasema tu unatafuna karanga kwanza alafu unapiga mluzi. Leo tutafuna karanga Mbeya hapa. Kwa hiyo tumalize hili kwanza la Mbeya, alafu likifika wakati wake ile mechi ya Malawi nao pia litazungumzika dadangu, sio na chochote.
Mwalimu, kwa faida ya watu ambao wanasoma mpira tactically, substitution ya Inonga na kuingia Joash Onyango, ingalikuwa wengi walidhani Inonga alikuwa bado yuko fit. Kimpira kitactic ikoje?
Unajua watu wengi hawaelewi, lakini siwezi kuwalaumu. Sisi washabiki huwa mara nyingi tunapenda kile tunachokihitaji kukiona. Inonga ameumia. Sasa kuendelea kumchezesha wakati tayari muscles yake yanaletea tabu ni kutokumtaka mechi za mbele. Ndio maana tukamtoa, na ndio maana alikuwa kwenye substitute timu sasa hivi kwenye line watu wako wachezaji 20. Ndio maana kina Onyango alikuwa kwenye substitute. Sasa tuwezi kuendelea kumchezesha mtu mwingine kwa sababu kumfurahisha mtu mwingine kwa mapenzi yake, hapana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Sasa ukiona mwalimu anafanya vile, si kwamba anataka kufungwa hata siku moja. Ilikuwa ni lazima ifanyike vile. Ononga ameumia muscles. Tena ilibidi lazima tumpumzishe.
Ni kiwanja kilichosababisha style of play iwe hivi ya mipira ya juu kwa maana aerial balls, ama ni style ya Prisons ndio iliamua hivi?
Hapana, game plan ina depend na opponent wako anachezaje. Kwa hiyo na game plan yako nayo utaipanga kutokana na wao jinsi walivyo, strength yao na weakness yao. Hiyo ndio ipelekea kwa game plan ile.
Wanasimba wamekusupport sana, ongea nao kuelekea huko mbeleni.
Kwanza nawashukuru sana kwa support yao. Tuko pamoja. Siku zote wanaofanana, wanaopendana basi wao wanaruka pamoja. Niwashukuru sana wana Simba kwa support ambayo wananipa, kwa support ambayo wanaipa klabu. Kwa kweli inaonyesha kwamba umoja huu na ile sera yao kwamba Simba nguvu moja ni sahihi kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote hii imeshakwisha, tujipange na mechi nyingine ijayo.
Shukrani.
Mbarikiwe sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.